Baraka, wawili baraka. Beba beba.
Ladies and gentlemen, we are back. Ni episode ya ngapi?
Eh, takumbuka kweli.
Ni episode ya ngapi?
Utaiona tu wewe.
Tumerudi tena kwa mpigo na inaitwa Top Stories.
Top stories.
Top Stories.
Number one trending.
Number one trending, Juu ya Beringa with the two most bearded men in Nairobi.
Brother to brother. Halo. Karibu sana.
Kofiti.
Kabisa man.
Nice.
Naona jamaa umeachilia ndevu, umeamua aje?
Ulini motivate manze. Tunaenda na wewe pahali unatakwa bana, unatakwa left, unatakwa right.
Ai, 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 ai. Acha hizo bana. Kijana ametulia.
Tuliingia ile ni wapi Vanquish.
Vanquish.
Unatakwa left, unatakwa right. Ai! Kijana tall is seeing dust.
Alidanganywa wewe, ukikuwa mrefu ndio mambo yote.
Manze. Nikasema hata pia mimi ni copy nione kama itawaka.
Siri ni ndevu, siri ni ndevu.
Siri ni ndevu, siri ni ndevu.
Ehe. Umekuwa fiti lakini bro?
Niko fiti, kujituma tu.
Umekuwa salama pia ipande maze kusukuma. For those who don't know, MJ has been away kidogo. Mashagla shagla pale nini. Kwa sasa we are back.
Tuko
Alafu also tulikuwa tumeenda underwater kidogo kustrategize vitu mbili tatu so that we bring you content yenye imemature, content safi.
quality content.
Quality. Yeah man. So let's get straight into it. The Kenyan music industry. Bro, sijui kaa ni mimi peke yangu ama pia wewe unaona like market, like seme not market, seme industry ya music sahii imeflood. Kila msee ameachilia doba, kuna maalbum, kuna manini, kuna manini. What's your take on that?
Sasa hiyo ni according to me, mimi naichukua kama progress,
Exactly.
motivation. Ina motivate wasanii kama sisi sasa unaona feeling ni kali niliquit, but ina ni motivate.
Yeah. Ah, hujaquit, hujaquit. Quitting ain't an option, bro.
At least we see when we are not in the game, some people are doing it and yeah, it's going.
Yeah.
And ni quality, ni ngoma fiti fiti, ngoma dead.
Kweli. Ni ngoma fiti fiti, then also visual zetu zimeteka switch. Wasee wanapiga vitu safi. Wasee wanapiga vitu safi.
Ngoma si kama za kitambo.
Ai, ngoma si kama za kitambo. Unajua kulikuwa na notion fulani ati ngoma za TZ, hata ukiangalia color grading, ukiangalia vile wameshoot, ukiangalia the story behind the storytelling part of it, wametupiga 10 nil. Lakini saa hizi, trust you me, ai.
Lakini hawa sana kwa wametuosha.
Wanakuwaga wametuosha, but saa hii at least tunaanza kuchukua trajectory yenye inafaa.
Wanakuwaga wametuosha. Ukicompare ngoma za, okay, Bien ni giant, katai African, I mean, let me say East African, say African.
Bien ni giant. Bro is global, honestly.
Global to Kenyans.
Ako global, not really. Hata wasanii, not wasanii, ako na mafans from all over.
Bien.
Unaelewa? Na si wa Kenya pekee. 'Cause Bien ngoma yake hajaiweka kwa niche. Akona genre yake specific. Hiyo inakaa rumba rumba ish hivi, some older, na hiyo mziki ni tamu sana.
Kazi zilizopendwa fulani.
Hiyo mziki ni tamu sana. Unaelewa? So kuna watu they know Africa for that. That's our signature.
Hiyo ndo ngoma yetu sasa.
Hip hop ndio assimilation, tumekuwa assimilated into the culture, Afro tumekuwa assimilated into very many genres zenye si zetu.
Afro pia. Rumba.
Hizi ma blues, rumba, no, I'm not saying Kenya.
Rumba ni yetu kwetu. Rumba si yetu. Rumba ni ya Wakongo.
I'm saying Africa. Unaelewa? Sisi kama Afrika we have a specific sound.
Oh. I get, yeah.
Umenipata? Sio hip hop, kuna trap, kuna hip. Hizo ni vitu, hizi madrill, hizo ni vitu zimekam. Unaona?
Na zimekuja na ndege.
Zimekam na ndege literally. Unaona? So baadaye baadaye Bien nikawa walikaa chini wakastrategize, wakaona we need the African sound to go global. Na tutaimba na lugha zote. Unaelewa?
Nao sikatai, Bien ni mdeadly. Pali Kenyan music industry inatuangusha nayo ni quality ya videos. Ukijaribu kuwatch video za let me use a perfect example yenye mimi najua mwenye naweza sema nimekuwa nikifollow close, Mbosso. Try and watch his videos and compare them to recent zenye nani amefanya Bien, utapata quality ni tofauti.
True.
So Bien ni Musically Bien ni big wa Mbosso, but hapo kwa video quality I feel like they should consult the wasera kidogo watupe mablaki weusi.
Ni big, Mablaki weusi. Well, that's true, that's true. Kwa sababu hata ukiangalia in that perspective utaona sahii ndio tumeanza kupata hiyo grip kidogo
Musically.
In terms of visuals. Juu kuna kina Steve Mugo, kuna kina Ben 47, kijana mdogo anafanya kazi safi. Kuna Only Omoke. Ndio sasa mimi niko kwa hiyo field, so nawajua wale wasee.
No.
Wakina wenye walikuwa wanapiganga shughuli kitambo za mziki ni akina Eno Solik, kina Bosco Junior. But saa hizi alafu tena wame give room to like the youngsters waweze kunini, waweze kupata pia wao chance. Unaona? Na mimi na believe
See, I give room. I give room. The room is not given.
It is okay, kuna kwaga na magatekeeper
You okay, sikatai. Kuna magatekeeper na Wakenya,
wanajitaga mapioneer
Kenya gatekeeping ya Kenya si hiyo kushikwa mkono. The only person najua ameshikwa mkono akafika pale ni maybe Octopizzo. Si ndo alishikwa na Pinye.
kapinye.
The rest inakuwaga ni ung'ang'ane. Kuna gatekeeper lakini they're not there to let you in easily. So ni ile tuende pale tuandamane, mwenye atapenya ingie, aingie, mwenye ata break through.
Mwenye atapenya. Well, naweza sema pia wamekelea kazi kwa sababu Ben 47 huo boys alianza na Abel Mutua kumfanyia hizo nini zake, wakapiga pamoja, then so unajua Abel Mutua gives you room to grow yourself, so si ndio akaanza kuventure into sasa. Sasa naona amefocus sana na music videos na anafanya kazi safi, akafanya ads za mabiashara tofauti tofauti, then sasa ameingia sasa music.
Nice.
Si hata ndo ameshoot ngoma mpya ya Bensoul na udem anaitwa Saru, wameshoot hiyo ngoma na hiyo ngoma ni kali.
Oh, yeah, nimeona notification leo. Ni deadly.
Ai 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 ai.
I should watch it.
Buda, hiyo ngoma ni kali. Sasa ukiangalia industry as we speak, Nikita ametoa banger, unaelewa? Then sahii Kenya itoi ati bangers bangers kama gengeton ama arbantone, unatoa conscience music, music yenye ni banger lakini ni timeless, si ati ya mwezi 3.
Muziki itakaa. Si ati
Unajua hawaimbi current affairs
si kama ya ule mjamaa wa takataka alikuwa anaitwa nani? Alvindo.
and we taka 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 taka.
Dakika 2 Andrea, story yako unataka uchangiwe.
Unaona? So sahii watu wafanyi hizo. Sahii watu wanaimba kitu, mziki imetulia, mziki yenye ukisikiza hata after
5 years you feel the same.
bado itakubamba. Juu anaimba vitu ni general na ameiweka sasa inabamba. Unaona? Wakenya tuko na tabia ya kucategorize mziki ama kufanya mziki yenye inaendana na current affairs. Unaelewa? Kuendana mambo za Kasongo, hizo ni vitu zitaisha.
Zitaisha. Kasongo ataenda.
Unaona? Hizo ni vitu zitaisha very soon. Mwaka ni mbwegeje, mbwegeje na upuzi zitaisha. Unaona? So saa hii ukiangalia hata Breeder vitu anatema, unasikia huyu jamaa amechukua trajectory ingine. Unaona?
Vitu zimebadilika.
Sio ngoma yake mpya inaitwa Kelele. Ai, hiyo ngoma ni kali. Ai, hiyo ngoma ni kali bro. Then kuna Bensoul ametoa na Saru, tena Bensoul ametoa ingine na Njerai.
Sijaisikia manze.
Sasa unajua Njerai, si ndio? Njerai umemzoea ni kasofti nini nini. Enda usikie hiyo ngoma yao.
Amekuwa toxic, amegeuka lirikali ni.
Tachizi buda. Buda, mimi nakwambia iko na groove ingine hatari.
Amegeuka lirikali, amekuwa bad girl.
Iko na groove hatari, wewe jua, iko na groove hatari mbaya sana.
Njerai, there's this other lady pia anaitwa nani?
Njerai. Bridget Blue.
Pana sana Bridget Blue.
Mandi.
Sana na Monday. There's this lady anaimba na she sings softly.
Anaimba
I don't know what her name is. I don't know, Zena or Vena or something.
Zena. Oh, huyu ni kama nimemjua. Ni Mkosti.
Ni mkosti, anaimba si mkosti lakini anaimba ni MTZ.
Zena. Anaimba nayo Kiswahili.
Anaimba na hiyo ni half caste ya MTZ na Mkenya eh.
MTZ na Mkenya. Nimemjua.
Anaimba na Kiswahili. Ule pia ni mdeadly.
Ameimba na mademu wawili We Are Nubia.
Ameimba nao kweli?
Kuna ngoma fulani imehit ile sijui dalili dalili.
Ah, hiyo dema yuko. Dalili dalili ni Nubia peke yao.
Sio huyo Zena. Yuko.
No dema yuko.
Hiyo ngoma ni hakuna remix.
Labda remix. No dema yuko kwa hiyo ngoma.
Hiyo ngoma ni ya mademu wa Utat.
Yes. Nubia ni mademo ngapi?
Wawili.
Sio tatu.
Zi.
Mimi najua ngani watatu.
Ni wawili.
Ule mfupi light skin juu anaitwanga nani na huyo beshte yake.
Na huyo mwingine dark skin fulani.
Alafu sasa huyo mwingine I think ndio huyo mwenye unasema. Ni mkali, Odem ni mkali.
Ni mdeadly, ni mdeadly.
Au dem ako na vibe yake hatari.
Nikisikia sauti yake unaona kale ka feeling umetoka kwa bafu kuoga maji moto alafu ukistep nje unasikia baridi alafu una hivyo basi hivyo ndio mimi feel nikisikia sauti yote.
Hey, hey, goosebumps. Hey, wewe mzee. Una simp kwa podcast jamaa, majamaa, kijana is simping.
Si sauti ya, I mean it connects me with a world I don't know. Buda ni unachoma jamani.
Okay, true. Music. Ah, nimeunguza, nimekanyaga haya.
Jamani.
Music takes us to dimensions that we don't know. Like music is so powerful.
Inakupiga na connection fulani uge.
Music is, unajua kwanza si Waislamu hatufai kusikiza mziki. Ni haramu.
Kwa nini?
Naweza semaje? Unaona hiyo mziki, okay, we ni msanii MJ. Na mi najua mziki deep down, left, right, center. Unaona? Mziki ukiangalia most of the things inaimbwa, apart from the good music, it is always a vice.
A vice.
Ni lazima wanapusha, lazima kama we ni wa mkardinali utaimba tu wewe nitakushanda bro.
Kuna agenda inakuwa push. Kuna vitu kaa hizo mangwai.
Unaelewa? Nauza gunga na rizla, gunga na rizla. Unapata?
Vitu kaa hizo.
So unapata? So sisemi mziki ni mbaya. Again, this is a reflection of our society. Lakini utapata kuna hizi vitu zenye msee anaimba, anaipush. Aya, kama hii ya Ssaru na Bensoul. Usinikujie bana, ngoma ni kali. Lakini ni intercourse kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Hadi mwisho wanabongea nginyo.
Nginyo, wewe unajua Ssaru na nginyo wewe.
I know that little lady.
So is intercourse from the beginning to the end, to the last lyric.
Nginyo, nginyo, nginyo.
Nginyo bro. Unaona? So I think hiyo tena inaletanga hiyo perception ya like mziki bado inaweza kumislead to a way. It's a very powerful tool. That's why Bob Marley alimadwa. That's why Michael Jackson walimkashifu wakamada.
Juu ya kujaribu kupush agenda fulani.
Hey, music is revolutionary, Buddha.
Najua nikiwa high school kuna boys fulani alikuwa anaitwa nani? Teddy already, I don't know. Nikiwa form 1. Kuna kuja class anatuambia, Buda, footballers wako Illuminati and musicians pia wako Illuminati. But afadhali ukuwe fan wa mtu wa footballer ako Illuminati. Juu musician wako Illuminati, yeye like they'll enter into your, atatumia mziki kuingia kwa
Kuingia kwa nafsi yako.
Sasa wewe uko tu pahali una medi, lakini he or she is there, juu ya lyrics zenye amekuimbia nini, the message alikuwa anakutumia imekufikia, but
Amekuingia. Exactly. Wewe unaonaga watu wanalia mazee, anataka kung'oka na ile chuma ya VVIP mazee.
manze, juu ya
Unashindwa ni nini? What the hell? What the hell happening?
mziki na mambo yake.
Mziki kwa na mambo yake bro.
Niko juogi.
Majuogi.
Juogi. Juogi huyo.
Juogi. Juogi. Juogi,
Juogi, mziki na juogi buda.
Ai, mimi nakwambia mazee, mziki.
Mziki na mambo yake.
Mziki iko na mambo yake kwa sababu utapata msee kama Michael Jackson. Mimi sikumpata in his prime. Lakini mziki yake jo anakuimbia pale Thriller, Thriller night. Lakini wewe kichwa yako mazee unaona ai inakubamba na ni kitu ya mazombi imekubamba mbaya.
Kubamba mbaya. Chuma dead.
Imekubamba. Ai, wewe unacheza. Mziki is a very powerful tool. Mziki is a very powerful tool.
And ngoma ni poa, ngoma ni poa. Personally,
Ngoma is good. Mi naweza sema ngoma safi ni ngoma tamu. Hata ngoma mbaya. Bro, mi sitakudanganya. Mi saa ile tu na feeling niko chini, Wakadinali pa.
Unajua one thing with music is to fans.
Nijikumbushe mimi ni gangster.
Umeshajaribu kuimba, ushajaribu like umeingia studio kutoa ngoma.
Kurap.
Siku just the music.
Nishai rap. Music part ya vocals na nini?
Ushaingia studio, ushaandika tu ngoma ukajiambia hivi yako.
Nishaandika rap.
Unakumbuka hizo lyrics? Tuangushie line tatu bro. Tuangushie line zingine, lines mbili tatu.
Ilikuwanga inaendaje? Juu ni the one and only song, so siwezi kuwa nimeisahau sana.
Washani ita Anwar, ukipenda sema niga, Mwamerika amefika huku Kenya kwa kilisha. Na soundcast hivyo Simple Boy. Huku Kenya kwa kilisha. Ona charts, kwenye chata na topa.
Umesahau. Now this is acha nikushow what music is to some people. Some people, they're just lyrics and some things that people should dance. Like at niimbe, acha niimbe wasee dance. And to some people, some people do music because they don't have people to talk to. So they like, I need to be heard, but sina mtu wa kuambia.
True. Wow.
So nifanyaje?
Ni therapy kwake.
Acha nitoe ngoma niweke pale, mtu atasikia ski. It will motivate some, some will feel like mi hupenda ngoma za NF. And there's a lady I was with.
Teren teren.
Relax.
With ama with.
With moja, si with ama with.
With.
Now alikuwa ananiambia ngoma za NF ni dark, ngoma za kuomboleza and stuff and okay, that is according to venye yeye alichukua.
Vile anaiona.
Mi husikiza NF na inani motivate. Unasikia, "Just in case my car goes off the highway or in case my plane decides that is my last day, I want you to know that I don't know what." Alafu anasema, "Whatever you're going through, you're not alone. There's a million of us just like you."
Kuna mtu going through.
So wewe kuna mtu atasikia hizo lyrics aseme, "Ah, hii ngoma ni ya kuomboleza," na kuna mtu atasikia aseme yenyewe hii shit na go through, hii shit na go through man, siko solo, hata ni push, hata ni push.
Ina make sense. Ni Eminem tu. Unaona Eminem ngoma anaimba. Like in his prime. Saizi yako vibes on vibes.
So,
In his prime alikuwa anaimba vitu watu wanapitia.
content.
Unaona? So utapata msee atasema, "Oh, Eminem ana shout kwa mic, sijui Eminem anafanya nini."
Alikuwa na pour out manzee, ana pour out.
Alikuwa na pour out mazee.
Kuna pain buda, unasikia mtu anakwambia
Unajua jina yake inamaanisha nini?
Z
Eminem.
Kwangi Marshall something, Michael Marshall
Every mom is nice except mine.
sema walai.
Ai. Jamaa kwa gana beef na madhake. Kwa gana beef na madhake.
Ndo ametolea ile skeletons of closet or something.
I've got some skeletons in my closet. I don't know if no one knows it. So before they throw me inside my coffin and close it, I'ma expose it.
Ah, buda.
I take you back to 73.
Buda, hiyo ngoma nimetoka kusikiza leo ngware, leo ngware.
Ai! Acha, that I ever had a multi-platinum selling CD. I was a baby, maybe I was just a couple of months. My faggot father must have had his pennies up in a bunch, 'cause he split. I wonder if he even kissed me goodbye.
You are traumatized, bro.
Hapana, hiyo ngoma.
Mbona umeshika hizo lyrics hivyo?
Hapana, siko traumatized buda.
Umesema si trauma.
Si trauma.
Ah, buda.
Eminem, I'm a big fan of Eminem.
Ushike lyrics, hiyo design lyrics za
Lyrics zake zote nazijua. Lyrics za Eminem zote nazifahamu.
So ukiangalia from a perspective, before Eminem aanze kuentertain watu na wildly whatever, aanze kuchase it from an entertainment,
Akianza kuimba hizi ma
kwanza kuchase kukuwa best rapper na hizo stuff zote, alikuwa na pour out, unaona, alikuwa na pour out feelings zake.
Akezolo ba. Umeona movie yake ya 8 Mile?
Niliona kidogo, nimeona kidogo
8 Mile itakwambia Eminem ni nani. He's a fucking legend, man.
before aanze kunini, he was pouring out. So music, some people use it as a, ndasemaje, therapy.
Therapy, yeah. Ka Eminem, musikiza Eminem sana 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 sana, like ngoma zake majority naweza kupigia bar for bar. Alafu Wakadinali, kwa sababu Wakadinali mi na feel personally wanaimbanga vitu zenye ama acha niseme kuimba tena, acha niseme wana rap vitu zenye ziko, unaelewa, and then
Wanaimba rapping is music, music is singing, singing is kuimba in Kiswahili.
unaona, so tuseme and then vitu zenye wanafanya, like they are able to twist their style into different nini na bado ngoma ni mbaya, unaona. Enda usikize ngoma inaitwa No Vibes Just Receipts, umesikia? Ya Domani Munga.
Hiyo ni ya Kardinali, sijasikia.
Aiya, buda, mimi nakwambia playlist ya Wakadinali imewaka hii masaa. Ai ai, kuna ingine inaitwa Nyuria.
So unajua shida yangu ni gani? I was also told what you listen to affects you.
Mi nataka ini affect mbaya. Kuwa guangi.
Unataka kuwa goon.
Nataka kuwa goon.
Goon for hire. Tuko na magoons.
Tuko na magoons.
Tuko na magoons.
Tuko na magoons. Juu kusema ukweli, wale jamaa nao wanaimba. Mongo mbaya. Rap tu hivi. Wale wasee ni wadedi. Hawa wasee wanaifanya kitu, unasikia kitu imemature, bro.
Wanaifanya na roho moja. Kulikuwa na hii swali ya Toxic na Scar.
Sasa hata watu wawili wanafaa kuwa kwa sentence moja, hata ukiangalia MJ.
So tutoe Scar kwa hiyo sentence ama tutoe Toxic?
Scar ni baba. Ai ai ai. Toa ati Toxic, Toxic, Toxic mimi nampea hadi Disemba.
Career ianze kudrop, graph ianze kushuka.
Akiendelea haita dip, sisemi ita dip. Nataka kuchukua mpaka deck. Disemba hivi utaniambia.
Unajua mimi nasikiaga wasee wakifanya hiyo comparison.
Mimi nashindwa aje.
Kuna time nimepata wasee wakiargue. Nikanyamaza tu hadi wakamaliza kuargue juu sasa what are you even?
Exactly. What are you even saying?
What are you people even arguing?
Silikuwa na argue na mkuzo wangu fulani akiniambia ati Toxic ati ni mdeadly kuliko Scar.
Kuliko Scar.
Nikamwambia bra, wacha hata tuache kwanza mirista kwanza. Wachana na mistari kwanza. Juu hiyo tena ni story ingine. Angalia tu catalog peke yake.
Scar ni baba.
Catalog. Wakadinali wakosi ngoma sao tatu, bro.
Scar ni baba.
Scar ni baba mzee.
Na ngoma yote ameweka verse. Si kitu light. Yaani ni kitu hata kama nifikiria huyu jamaa alifikiriaje ndo akafikiria hivi.
Ati utasikia baby mama alikuja na kids. Anasemanga wife alikuja na kids. Like unajua watu wangapi wife wamekuja na watoi mzee? Unaelewa? Like mzee ako the nitty gritty of Scar ni mdead.
Yaani Scar kuna time nani Khaligraph alisema sahi rapa anaogopa. Hiyo time sijui nilisikia alibadilisha, but hiyo time alikuwa anasema rapa anaogopa time anatoa hii nini yake album yake Chronicles.
Chronicles si hata Scar ako ndani featured.
Scar ko featured kwa inaitwa ile ngoma. Don't know, akiambia Khaligraph
Hiyo ngoma ni moto. Wanapishana.
huyu jamaa kunywangi mlete Fanta people.
Inaitwangaje hiyo style? Hiyo style inaitwangaje?
Inaitwa how they call it?
Nimeisahau. Hiyo nikaa back to, kuna jina specific walikuwa wanatumia.
Back to back or something. Sasa
Hizi majina tu za poetry na nini na nini. Ni kama ile shairi ya ilikuwa inaitwangaje?
ya kujibizana sikumbuki bro. Shairi, sasa hapo kwa shairi ndio umenipoteza kabisa.
Acha mi ni Mswahili bro. Mi si Mswahili, like najua Kiswahili.
Hiyo ni hiyo yenye unatafuta.
Imepotea. Hiyo imepotea.
Hiyo hiyo moja.
Iko na jina juu ni ngojera, si ngojera. Iko na jina specific.
Si majibizano bro, hata mimi nilifanya Kiswahili.
Si ndio hiyo majibizano?
Ni hiyo.
Iko na jina ingine sasa, ile unagonga hivi.
Kuna jina ya Kingoso.
Si ya iko na kingoso na iko na ingine bado ya Kiswahili sanifu. Sheria ya majibizano iko na jina sasa imecategorize hiyo yote sasa. Nimeisahau. Anyway, we move. Next. Kuna unajua hii Academy ya Sol Generation.
Hata mimi niliapply gini.
Kuna walai. Aya, sasa kuna mabeshte yangu fulani. Okay, kuna beshte yangu mmoja anaitwa Angie. Angie alikuwa ameniambia kuna time alikuwa ameenda huko akafundishwa kucoach nini, wakakochiwa kuimba, wakafundishwa exercises za kukua msanii fit na nini na nini.
Design unafaa kuwrite nini nini.
Design nafaa kuwrite like hizo nitty gritty. Walikuwa na Sauti Sol wenyewe kina BN kina nani.
Unajua, from my perspective of view, mimi na feel like okay, kuna mziki ya kufunzwa kuimba.
Yeah, true.
Kuna mziki ya kufunzwa kuimba.
True, true.
When music is not your thing, you'll be taught.
You can be taught.
You'll be taught and you can do it better than those who music is their thing.
Those who like think, yeah.
Yes. So it's a good thing.
So I think wanapata walichukua the cream de la cream ya wale wasee wali apply.
I will apply.
Unaona? So huyu Angie, she's a good friend of mine, namjua miaka mob. Kuna mwingine I met her. Sasa Angie juzi juzi kuna ile day nilikwambia nimeenda album launch, EP launch.
Ile ya Kasa.
So tulikuwa na Angie hapo. Angie ndo alikuwa ana launch yake sasa.
Ana launch EP.
So alikuwa na ngoma kadhaa, then akapatia platform wasanii kadhaa waimbe. Kuna dem fulani anaitwa Sahela, budo unafaa umwangalie. Ai ai ai, huyu dem anaimba. Woo!
Udem anaimba gadhe. Ai, mimi hata nilisema ni. Sasa nilikuwa naisikia Vula.
Hiyo tunafanya immediate.
Au dem anaimba like vocals zake nini na nini, anajua si ule msanii utasikia amepumua sijui wapi nini, hapana, huyo ako sawa. Alafu acha niache kumpaka nini, wewe enda tu uone, utaona ni kama utaona ni kama nakupima, enda ujione.
Niende nijionee. Niende nijionee.
Then kuna dem anaitwa Naeku, then sasa kuna Anji, kuna dem fulani pia anaitwa Teresina, then kuna boy fulani na sahau jina yake anapiga ehe, oh boys, nimesahau jina yake hata
Ule mrasta fulani ulipost. Ulimwona. Anakaa kama Mordekai kwa umbali.
bas, huyu jamani mdeadly hapa.
Drama.
Ai. Nilikutana naye tao juzi, nilikuwa maeran zangu. Ni aje bro, nimetoka kupiga mziki KNT. Ah, rada safi.
Au kumwambia tutabonga. Yeah, tutabonga nini bro?
Tutabonga. Nilimwambia tutabonga, nilimwambia hatujai bonga.
Nilimwambia tutabonga.
Hatujai bonga wewe jua.
Sawa sawa tutabonga.
Nilimwambia tutabonga, tutabonga bro. Ayo wapi?
Mtabonga nini?
Lakini it's good peeps, like ni msee ako focused na kitu anafanya. Nilitii hiyo day. Hiyo day nilianza kuona another. Then kuna dem anaitwa Gilda Amondi, pia anaimba poa sana. Like hiyo day nikienda I got to see another side yenye people don't see.
Of music industry yenye.
Like the something is being cooked. Unaelewa? Ama Gen Z wanakuja na ubaya. Hey! I wish I have to release that video.
Unajua shida tuko nayo kubwa inakuwaga ni capital. As upcoming artists.
Lakini wejua Anji ni upcoming. Siwezi sema amemake.
As upcoming artist inakuwaga ni capital. Unajua kwa nini? Uko na content iko best, lakini sasa design venye utai market these tours people go. Unadhani unaweza enda hizo sijui ma radio tours kama una kakitu bro?
Ah, yeah. Ah, yeah. Ni ngumu.
Utatembea kutoka hapa mpaka Westlands ati unaenda show.
Ni ngumu, ni ngumu.
Hauwezi. Okay, unaweza lakini utaifanya for how long?
Huwezi, lazima unaweza but huwezi bado.
Bado huwezi.
Bado ni hectic.
Unaona ni ngumu.
Ni ngumu.
Uitwe sijui radio station fulani uende wapi, hiyo yote inahitaji do na connection fulani
Inahitaji do, inahitaji kujipanga, inahitaji connection.
ndio push mziki yako. Alafu na mabeshte pia wanakuaminia.
Sasa unaona
Kuna mabeshte wanaweza kupush wakwambie, "Buda, umeitwa radio fulani, hauna do ya tuende, hata mimi sina do lakini tuende, wewe tuende, tukitoka hapa saa 12 by saa 3 tutakuwa huko," unacheki.
kaende kaende.
So mabeshte wenye wanakupush pia ni important.
Ni muhimu sana bro.
Mse anaona yenyewe whatever you're doing can
Can make sense. I might make sense.
si might is making sense and inahitaji tu a little push, mse anakupush.
It's making sense, yeah. A little push, yes.
So kukuwa na mabeshte wanaweza ku Mi huwezi ni push manage bro, mi nimechoka, mi nimekwama.
Sasa kama wewe ni mdeadly. Wewe ni mkali. Sikiza, wewe ni mkali. Lakini break yako from music mi naijua, mi naielewa. As a friend, as a brother, naielewa. Unaona? Na mi najua for sure. Muziki huwezi acha.
Kuna comeback, kuna comeback.
Muziki huwezi acha, MJ.
Yangu si talent, yangu si ability, yangu ni, I'll say it is a therapy and a calling. I used to do music. Unajua ni kuplease wasee ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu sana.
Please wasee ni ngumu. So niliacha kufanya mziki ya kuplease wasee.
Ni ngumu.
Nikaanza kuandika mziki yangu.
Muziki yako.
Like I'm not writing.
But then nili notice na kuna writing yako place ili change.
I'm not writing how I feel and how I feel and how I see things.
Ukisikiza Wawili wa Haraka ni ngoma ya Mbogi.
Ngoma ya Mbogi. Alafu sasa kuna pahali ukifika unaanza kupata,
Lakini ukisikiza hata piano na kagita unapata huu ni MJ, huu ni MJ.
unapata ni a different stories. Bas. Sasa nilianza kuchora ngoma
Na kubamba raia.
ya raia. Ni kama tu nasemaje, umesikiza Kovu? Kovu ama ni ile ngoma ya Skani Mbanga.
Kovu.
Mama said na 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 na. Ukisikiza ngoma na exactly.
Maniu kama pe Pampers wapime.
Ngoma inajitangaje? Ni Kovu.
Ni kovu. Vile mi hufanya juu ya handas matire, maniu kama pe Pampers wapime.
Bas. Pampa sipime, ambia Nyash tumemwaminia basi, lakini tukishampoteza kuna comeback nyingine
Nyasi tumemwaminia basi, lakini akipotea kuna comeback nyingine. Leo kajana ndo naifanyanga.
kama deja vu na hiyo design. So you
Na kwa nyaro na baki mteja patikani kutapikwa iwe gas stove ama kuni.
amakuni kama mbaya mbaya.
Wame.
Kwama plus choo hawakuli.
Hawakuni.
Kama mbaya. Aya.
Kama mbaya ngori tunazisolve kwa mangumi.
Na mangumi.
Unaget?
Unajua wewe si fala, unajua wewe ni mwere, wewe si gangster ya kutosha. Si ndio?
Tunakujua we ni mwere, we ni si gangster ya kutosha, kitu kaa hiyo.
Mwere, wewe si gangster.
So I kind of feel like mimi nilianza kuona siwezi please, sijui, I don't know how to do it.
Tukaa hiyo. Yeah.
Ukisikiza kama Hide Your Girls, Hide Your Girls nimesema it's literal.
Yes. Hide your girls.
Kuna places, buda, kuna places niliona msee ameshika bibi yake mkono juu ameniona.
Wewe. Hide your girl.
Hide your girls. I was like, hey bro, this nigga anatishia je. And it was, hey man.
You guy my guy. You guy my guy.
Hamnijui vizuri nyinyi.
Eh.
So ukisikiza kama Hide Your Girls unapata. That is me, I'm like opening up. Nasikia naambia hapo, si bleach ni sabuni, gunia na maji. That is me bro, I'm not bleaching. Unaona rangi ya lake inatoka.
Ni kweli.
Anza kuwa na rangi ya mlima, sawa?
Inatoka. Eh.
So si bleach, ni sabuni, gunia na maji.
Eh.
Na si uchawi, niko na kipaji. Then inaitwaje? The 28, like nadondoka 28 juu nimetoka Gikomba, si lyric, hiyo ni stage Bangu.
Ni stage
Ni stage, gari zinatoka Gikosh, pale zinashukishia Bangu ni stage 28.
28. Eh.
So nadondoka 28 juu nimetoka Gikomba, Hide Your Girls.
Eh.
Luku napiga baridi, hakuna nguo nimeomba, Hide Your Girls.
Nimetoka Gikosh, kwa hivyo kuna luku nimeomba kwa sababu nimebuy.
Mchana pita na wamada ni nimebuy bro.
Ay, ay, ay.
Una get like si tunachora for
Eh, sawa, sawa. Eh.
I'm not for them, but ukisikiza ikubambe, well ni sawa, but my music personally mimi ifanyia mimi.
Yeah.
Nilifika point nikagundua if I continue doing it for the people, I'll stop doing it.
True, 100%.
So nikaanza kujifanyia mimi mwenyewe.
Kwa sababu the people you can never satisfy them.
You can never satisfy them.
Kwa sababu iko hivi. It's not a plain field.
Vitu watu wanataka zinaenda zikichange, zinaenda zikichange.
It's not a plain field.
So mimi hufanya
Utasikia umepiga 16 bars zako fiti kwa hii verse ya kwanza. Kwa hii nini ya kwanza? Verse ya kwanza. Uende verse ya pili useme kitu. Ah, hii ngoma ina bo.
Bas. Ngoma inabo.
Huyu jamaa anasema nini? Mbona alibadilisha flow?
Na bas na verse ya kwanza imekuwa tu fit.
Mbona imekuwa tu fit.
Imekuwa tu fit.
Ni kama ile ngoma ya Drake ile Life is Good. Mi sikudanganyi, mi as a fan time nani Future anakujanga anabadilisha na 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 na. Hapo ndo mutolea hiyo ngoma.
Ngoma imeanza kubo.
Juu Drake amepiga flow yake safi.
Na si ati Future, si ati Future si mnoma.
Si ati si mnoma.
Future ni mnoma.
Unaona? Lakini unajiuliza ai, hadi beat imechange, kila kitu imechange.
Future ni mnoma.
Ah.
Ngoma ni kama ni ngoma mbili tofauti sasa.
Ni kama ngoma mbili tofauti. Ah man.
So kuplease wasee inakuwa ngumu.
So piga mziki.
Please wasee inakuwa ngumu for mimi nikiambiwa ni advice artist. Jomba anasemaga mimi nikiulizwa.
Jomba. Ah, Jomba.
Mimi nikiulizwa.
Sikiza Jomba, sikiza Jomba.
Jomba, mimi nikiulizwa nitasema hivi. So mimi kama
Nilimsikia jana. Jana, okay, kuna anko ya MJ manze ni vibe mbaya sana. Sasa jana tulikuwa naye akisema mimi nikiulizwa naweza sema hivi eh.
Rasta man. Mimi nikiulizwa naweza ambia artist, whenever you're writing, don't write your songs for us. Huwezi to please.
True.
Sisi watu wanapenda udaku. Watu wanapenda udaku. Wewe chora ngoma yako kujihusu.
Chora ngoma yako.
Chora story yako man.
Unajua ile ngoma ya Kardinali, wewe ulikuwa wapi tukizuranga hizi mitaa? Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Hiyo ni vitu zao.
Kitu kaa hiyo. Vitu zao.
Hizo ni zao zao.
Chora wewe, chora wewe. Hata kung'ang'ana kutu please. You cannot. Na hizo ngoma za kutu please zinasikika dakika ngapi?
Utakufa vibaya na kuhurumia. Yeah, kusema kweli.
Zinasikika dakika ngapi?
Ah, ukienda sana mwezi
Mwezi watu wana dance dance TikTok, it's over, it's a challenge, like challenge inakamka challenge like any other.
watu washamaliza. It's a challenge. Like any other.
So ukichora ngoma, mimi nikiulizwa kama nikiulizwa niambie artist, tarudia tena. Mimi nikiulizwa taambia artist, whenever you are trying to put something out there, don't put it for, usituangalie sisi, wewe angalia wewe, andika ngoma yako upatie.
Feel your vibe, feel your flow.
Feel your vibe. Like unasikia kama huyu mjamaa wa Sauti Sol yaimbaga, usiponipenda nitapendwa na nani?
Jibambe ukiwa kwa stu.
That is, hiyo si hakukuwa anatuangalia.
Hiyo ni yeye anaandika yenyewe.
Hiyo ni yeye. It's first person, Savara.
Akikuwa nalia manze, ndo maana hiyo line.
Sasa ngoma yake yenye naweza sema ni wasee ni hiyo Sianda. Ona hiyo Sianda na ichapa chini ya waba Salamanda.
Hiyo ni ya Sianda. Bas. Hiyo ni ya Mbogi.
Hiyo sasa ni ya Mbogi.
Na pia imekaa for how long? Okay.
Haya, usiponipenda nitapendwa na nani?
You can listen to it saa hii na iko nice.
Then kuna ngoma yake inaitwa Anxiety. Nafaa uende uisikize.
Pia ni ngori.
Hiyo ni yake sasa manzee, lakini watu wengi sana wana relate na hiyo kitu.
Bas. Bas. Sasa unaona ukianza kuchora kama msanii ukichora vitu kaa hizo, they last.
True, true.
Someone will listen to watoi wako ama mabeshte wako. By the way, kuna kitu watu waangalii. Whenever you're doing something to please watu on social media, kwa ukijua in the near future watoi wetu watakuwa na makenje na watakuwa na mambogi zao.
Bas.
Utakuwa mtoto wako anapigwa comeback anakuja kutuambia, "Buda ulidu, ulikuwa unadu, ulikuwa unadu, una dance dance nini na TikTok na ngoma."
The internet never forgets. Buda ulidu. Ah, hata heri stima zingepotea tu kwa hiyo stage.
Unaona?
Bana.
So
Sio mimi nilikuwa nasema acha tu deviate kidogo. Mtu anafanya content nasty kaa kanini. Wajua tu we usizae. Achana tu na hiyo mambo.
Wewe achana na maisha yako, familia, piga shughuli yako.
We fanya shughuli yako ile unafanya, lakini
Don't let what you're doing affect you.
maze juu bro, hizo vitu internet sasa mali inaenda, we are not going backwards, we are going forward.
We're going forward.
Kumaanisha storage inaendelea kuongezeka. Kama sasa unaweza pata picha yako ya 2015 bro, ama 2010.
Hata labda wewe hauna, but someone has it.
Someone has it. So hiyo inakwambia sasa tuko 2025, things zime advance. Ulikuwa umepiga selfie na tulutulu.
Na tulituli
Sasa uko nayo, unaiona unaona ai ni quality tu imepungua. Sasa hebu niambie sasa hii watu wanacheza na iPhone 17, iPhone 16, watu wanacheza na ma Ultra.
Quality haipungui. Hata tukipata quality imepungua. AI tufanyie hii kitu, quality yenye tunataka kuona huyu mtu vizuri, alafu then your kids wanakuwa wakiona vitu ulikuwa una do.
Ongeza. Unaona sasa? Exactly.
So hata musically, before you do some kind of music and videos, kama unaona Khaligraph kama ni mjanja, kuna ngoma zake anashikashika haga ati anarobosea.
Ni mjanja sasa ako na watoi.
Jamaa ni mjanja. Kuna watoi wanawatch hizo vitu.
Watoi na wana grow.
Wenyewe wanaona wenyewe mzae ni mdecent.
Mtu anaweza kutana na video, unaweza sema oh, nimeprotect mtoi wangu, sichezangi doba zangu kwa keja. Aingie nganya pale ya umo, aingie opposite.
Anaona aone mzae anaguza haga, kuguza haga si mbaya, but ai
Aingie opo pale Kenya One. Ai, aingie Kenya One aone. Alafu sasa anaiona in public domain.
anaona in public.
Ai.
Hata hiyo hata si issue. Wako na mabeste wake. Unaona venye tunarostianaga masaa ingine, unaenda kuroast sana kwambia wewe nyamaza, budako tu tumeona ni kabisa kama baha ule wa machachari.
Yeah. Mamangu anaweza piga.
Budako tu si tulimuona kinini, he was a strangling.
Bas.
Unajua
Before tutoke kwa hii segment ya ngoma, ningependa kupiga pia album ya Colors. Mnaweza enda kuipata, iko Spotify. Na nai big up juu not because ati ya Sol Generation ama nini. Na big up cause kuna watu ni ngori na kuna watu wenye wamefanya kazi zao deadly wenye sasa nimekam kujua.
ni juu ni ngori.
Very amazing people. So make sure umeenda umeicheki.
Iko Spotify peke yake ama ni PS zote?
Kitu najua I think pia YouTube, but Spotify, all streaming platforms. All streaming platforms utaipata. Yeah. Manze, politics. Sasa nikisikia kitu inaitwa politics nasikia tu kuna gap. Mzee, the enigma is gone now.
Enigma, Joey
Joey, mnaisemaje kwanza?
left us.
Hebu iseme.
Joey, Jowi, Joe.
Joey.
Joey. It translates to no, it does not translate. It means Joey ni? Joey, I think ni nini?
Buffalo.
Buffalo. Yes.
Buda misi mjaka, usione hivyo, nilisikia tu mahali.
Joey is a buffalo. Joey is a buffalo and sisi wote tunajua what a buffalo is and it's
Mnyama mwenye nguvu.
mnyama mwenye nguvu, mnyama
Anatoa simba, anafaa simba na susu.
manze.
Manze ile kitu ati simba inakujaga hivi, pengine zikuwe kaa 4 ama 3. Hawezi dundisha.
Nimeona ona documentaries inachota simba inarusha tu.
Nachota mazee, inaacha huko matumbo ya simba ina hang huko chini huko kando. Simba inaenda ikiuguza majeraha.
Manze.
Joey.
And now Joey left us and the political
There's a lot of uncertainty.
Manze, Politics ya Kenya imebadilika hizo siku kidogo hadi tu gap.
Uncertainty. Uncertainty. Manze, already una feel tu kuna gap.
Feel gap tu fulani manze, someone that mzee alikuwa anafanya tu game inakuwa different. Okay, mi sijakuwa msee politics, but
From outside looking in, na sahi juu hayuko, like you can really feel the gap.
huyo mzae gap yake It is there.
Hey, manze.
And people mocked people from Lakeside during that period. Ni last week ama last week but one. Last week but one.
Stick but one.
And felt bad. Felt bad. Hiyo si tribalism.
Si tribalism.
Hiyo ni hatred.
Hatred.
But it's okay. It's okay. Hakuna mi najua hakuna community isha discover cure ya death.
Because yeah.
Na no one is special.
So there's no one special. And death does not choose a specific tribe.
Sitaki kusema leo kwangu kesho kwako ina sound mean. But kuna vitu zingine zikifanyikia msee hufai kuwa unabambika.
Ufai ku ex kweli, kusema kweli. Alafu ikifika kuna episode tulikuwa tumeshoot but haikuair. Reason being, hiyo ndio ingekuwa episode yetu ya comeback ya kwanza. But reason being, tulikuwa tumechamba baba. Unaelewa? Si kumchamba as a person, kumchamba kisiasa, which is normal.
Kisiasa.
Unaona? Kumcriticize kisiasa.
Position yake pale amesimama.
Place na story na handshake, mbona anaweza kubali kuwa na msee mwenye ako kwa gava saa hii, unaelewa? But sasa out of respect, unajua mtu nitakuja nikuambie makosa umefanya MJ saa hii, saa ile unapumua.
Ndio nibadilike kama inawezekana.
Kama inawezekana. Time umeenda, kitu yote ilifanyika isha happen.
Sha happen. I cannot change it because I no longer exist.
So I'm not in a I'm not in a position ya kusema kwanza kuongelea msee vibaya ama msee mwenye yenyewe amerest. Mwache tu arrest honestly.
Manze.
Unaona? Na baba hiyo reception alipata na mazishi yake, unajua hakuna mtu atawaifanyiwa hivyo.
Kuna mtu ataifanyia. Receive such send off alikuwa ni Tom Mboya. Alikaribia na kukuwa president.
Na hakukuwa president. Sasa kitu tulikuwa naye jana, nikakwambia kitu moja. Nikakwambia baba angekalia kiti ya uongozi ya presidency, hangepata hiyo reception, angepata tu normal.
Angepata hiyo send off.
Okay, tunajua wasee wa Lakeside wangetokea.
Kuna ka chaos kange happen kidogo, lakini si kama yenye inakuwa.
Exactly. So baba angekalia kiti ya uongozi, kungekuwa na watu wa kusema watu, hata angekuwa amefanya vitu mzuri aje, angekuwa ameweka pesa kwa mfuko wa wananchi aje, bado kungekuwa na kitu mbaya ya watu kusema. Saizi kuna watu wanaweza sema vitu mbili tatu kuhusu baba, lakini ingekuwa worse kama angekuwa president. Unaelewa? Haingekuwa hivyo vile ilikuwa. Cause pale huwezi sema ati kwani hata kama ni Wajaka, kwani Wajaka wako wengi aje? Unaelewa? Hata kama wako wengi, wako wengi aje? Unaelewa? Pale ni ilikuwa Wakenya.
Kenyans ndo walitokea.
Ilikuwa Kenyans. Story ya Kisumu time mwili ilienda Bondo, hiyo ni mambo ingine.
Hiyo ni home, hiyo ni mambo ya home.
Hiyo ni home. Home ni home. Hiyo ni region.
Hiyo ni mambo ya nyumbani.
Unaelewa? Hiyo ni region. Watu ni wengi. Sawa? Lakini Nairobi everyone was there. Unaelewa? Silikuwa hapa Kasa. Hata watu wengi najua wa mtaa walifika hiyo day mwili ikiletwa.
Hiyo day ya yenye anaenda ku
Watu wengi hata wakasema hayo wameenda, wengine hata walirudi masaa 4 usiku. Si hata mjomba alikwambia. So unapata mi according to me saizi I don't know. Na nimesikia head of state sahii vile anabonga, mi kusema kweli haijanibamba. Kwa sababu it is uncalled for. I think mi sijui kama ni
Si anajua hakuna msee wa kunini.
watu wamemzunguka ni wabaya. Juu how do you
Hakuna msee atam point out like
huwezi kuja useme MJ leo nilikuwa nakusumbua na let's say hutaki story ya hii kitabu. Sawa? So unaweka hii kitabu kwa kichwa kuonesha sidai. Sawa? Alafu ile time mimi niko in power na kuchukua wewe kama ally wangu. Sawa? Ndio tuwork pamoja. You're my greatest competitor. You're my greatest threat.
Ikifika ni siasa ama ikifika ni kazi ama kitu yoyote, na kuchukua, and then God forbid kitu inakufanyikia, unazima.
Whatever we are competing on, eh.
Then sasa anaanza kusema ati wale watu walikuwa wananisumbua na hii kitabu wameenda. What am I trying to insinuate? Unaelewa?
Nakuget.
Like, it doesn't make it make sense.
Me, according to me, this is for entertainment purposes only. Mzae Edutainment.
Edutainment.
Mzae kwa death ya mzae ni imehappen mysteriously and vitu tunaambiwa na mi nadhani tu ni vitu za kupanga wase, unaget? Like, acha nipange hii mbogi, unaget, venye unaweza come up na story upange mbogi. Mi nadhani tu ni kupanga wase. There's the things we don't know, the things we don't know and we can't since hatuko huko.
Ni siri kali.
Juzi sijui ni FBI ama wapi wakapost walipata traces of ricin kwa lungs za baba.
Ati traces of
Ricin kwa lungs za baba.
Hey.
Ricin unajua inakufanyagaje? Kills you slowly.
Wacha.
Rahisi, pole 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 pole, ricin inakupeleka easy na yani haikuangaishi.
Wow, hata huwezi notice unaenda.
Haikuangaishi. Huu jamaa anaitwa nani huyu? Huyu mwenye alikuwa CS akaquit.
Kuria, Moses Kuria.
Kuria. Si kuna clip inasema amepea huyo mzee some months.
Wacha.
Hujapatana na hiyo clip?
Z.
Kuna clip akisema huyo mzee hatakaa some months. Haya, Riggy G pahali anasema nini? Kuna clip inasema Riggy G ataweka mzee hapa hivi, nitapanga yeye. Truthful man. Buda, kuna vitu mingi hatujui na
Wow.
we can do nothing about it. And the best we can do, number one, the best we can do is unite. Yani number one, best we can do is unite. But venye wase walifanyia Wajaka after baba amededi
It was uncalled for, honestly.
ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya.
Watu walifanya ikakaa ni kama Wajaka wako peke yao in Kenya, una get, like most of our brothers and sisters from Central Kenya. Sikia, watu walikuwa wanabonga shit sana and personally mili niuma at personal level juu kama unasikiza ngoma zangu, kama umesikiza ngoma yangu, kama umesikiza kama Mbaya Mbaya, unasikia pale ikisemekana Wuod Nyakan okeo gobama kaulipi rent bro utahama. No, Wuod Nyakan, Wuod Nyakan inamaanisha kijana wa Nyakan. Nyakan is a clan. Kan like Kakan. Kakan is a clan in Alego. Now Raila is Wuod Nyakan. My mom is Nyakan. Like kwa wajomba wangu. Mjomba ni Jakakan. Sasa my mom is Nyakan. Mama Raila is Nyakan. Now community wise, we are related. We are kind of related juu yeye ni mtoto wa Nyakan, mimi ni mtoto wa Nyakan and somehow some tukirudi tu water wise, unaget, sitaki kusema, najua kuna wase wataifikiria venye, but tukirudi water wise, Kan is a clan, nimekwambia hivyo. Tukirudi water wise, now I belong to that clan as a nephew. Raila also belongs to that clan as a nephew. So to me it was kind of personal, it was very personal design nikiona msichana after those words msichana post hapo hurting words.
Ni mandugu.
And also nikienda Gaocha manze, tangu tukiwa wadogo unapita chuo, minaingia kwa boma ya Raila, unaambiwa ukiingia hivyo ndo unaingia kwa Raila. You know, you like your that una that's our guy, huyo ndo yule msichana tu represent huko juu, najua chuo ya kwenda kwake, najua chuo ya kuingia kwake.
Najua chuo yake mazee.
So after like ilikuwa nikiona hizo ma whatever za wasee, comments za wasee, You speak, we got freedom of speech. We got freedom of speech and kila msee alikuwa anaongea venye ana freedom yake inamruhusia.
Hii jamaa tutavinya vinya hawa. Hey, but honestly,
But to some of us ilikuwa very personal, na ndo unapata kuna msee alikuwa anasema pahali bana, when you're talking about Raila, be very careful.
Raila Amolo Odinga.
Be very careful. Rafiki yetu inaweza isha.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa. Be very careful.
Unajua kwa sababu ni kama unaonanga wale watu wameokoka akutane na atheist mwenye anakashifu Yesu ati oh, sijui Yesu sijui nini nini, unapata ai, mtu wangu hata kama ni ubeshte itaisha, itaisha tu, itaisha.
Huyo ameokoka ako ndani mbaya. Kaa hiyo. Mnaweza kosa fire! Fire!
Fire!
Fire! Yeah, so kidogo kidogo hizo nini zilikuwa zina bring those comments and nini zilikuwa zina bring some kind of division.
Fire si fire. Yeah. Division, yeah.
Unaona?
Yeah.
We don't celebrate death, we celebrate life well lived.
Yes.
Some people are celebrating death and haikuwa picha poa, haikuwa picha poa.
True. It's uncalled for. It's uncalled for, honestly.
Sitaki kusema leo kwangu kesho kwako, but he who laughs last,
Laughs the hardest.
he who laughs last. Kuna watu wanaenda kuumia.
Anyway. Sema, kuna kitu nataka kusema.
Kuna watu wanaenda kuumia. Oh, you see, kitu watu wajui ni people from Lakeside, watu walikuwa wanaogopa ku lose baba. That was our biggest fear. And do you know what happens when you faced your biggest fear?
I understand why.
You've got nothing else to fear.
Kaende, kaende.
Sasa kaende kaende. Utamu sasa like sasa sisi wote tuko like we are like tuko at fair ground sasa.
We are at par.
Maybe you also them, as niseme you them, they did not have that something to lose. We also do not have that. Sasa tuko na fair grounds.
Ni hamna kitu ya kulose na wana kitu ya kulose. God damn it.
Sasa kaende kaende. But si poa, si poa.
Either way, it's uncalled for, manze. We are Kenyans, we are all brothers and sisters. We are supposed to be as sasa ndio tunafaa kuwa united zaidi ya anything else, kwa sababu person mtu mwenye alikuwa anaweka Kenya in shape ni baba.
Vibaya manze, ni baba.
Saizi nani atasikia nini? Nani atasikia nini? Unaona? Anyway, toke hapo.
Who will stop the next maandamano? Who will stop the next maandamano?
That's the next question.
Juu sasa unajua risasi hazitoshi, alafu tulipea wasee, tuliibia wasee exam Nepal wakakopi, TZ wamekopi, Madagascar wamekopi, wakapass, wote wamekopi, wamepass.
Juu risasi hazitoshi. Risasi hazitoshi, wananchi ni wengi. Madagascar
Sisi ndio exam yetu after kukuwa copied haikufika pale.
haikupatiwa heshima.
Sasa next itakuwa whoever will stop it is not there. Manze, and hatujui venye itakuwa mbaya, haitakuwa poa, and we are not hoping for it to be that way.
Itakuwa critical, itakuwa critical, yeah. Ehe.
Yeah.
Samia Suluhu inaonekana hana suluhisho ya kusuluhisha mashida ya Tanzania.
Nchi yake mashida anaambiwa TZ
Yeah.
waache kukopiwa Kenya, tusige mpaka ya jirani Mkenya wakopi wa Uganda.
Tusige mfano ya jirani.
Tofauti ya wa UG na wa ni nini gani ya TZ?
Ya.
Si wote wakikujanga Kenya wana feeling wako New York ama kuna tofauti?
Ah, yeah, hakuna honest.
Hakuna. Wote wakitoka huko wakama wako New York. So
But saizi nasikia vile ameshinda ati Samia ameshinda elections na 98%. Like ati landslide.
na wase wana riot.
Na wasee wana riot, hakuna mtu alienda kuvote.
Hao wase wana riot wametoka wapi?
Hiyo ndio 2% honestly. Najua ana try kuinsinuate ati hiyo ati wana riot ni 2% ya TZ. Haya, hakuna bro. Hapa kuna game inachezwa.
Huyo mama ameosha watu.
Na sahii anaitisha nani Githinji advice.
Sema hataki wa nini anataka kupiga watu risasi huko pia hapa.
Hapana, anasema amsaidie in terms of kujua anawezaje tuliza hiyo mbogi.
Anataka magoons.
Tutahitaji magoons.
Nahitaji magoons.
Tutahitaji magoons.
Itakuwa ngumu kwa sababu
Tutahitaji Subaru 450 na magoons.
funny thing, makarao wa TZ, as much as watu wanakufa, hawaui watu hivyo. Unaona sasa wale mnasemaga kuna polisi wengi ni wazuri, kidogo ndio waovu. Kwa msafara ile Swale alikuwa anasema kwa msafara ya mamba kosagi burukenge.
Huko ni
Eh? Kwa msafara ya unaona jeshi inaongelea military. Hawaui watu vile huku vile watu walikuwa na mado.
Venye huko walikuwa na mado.
Unaona? Hiyo ni hizo utapata ni stray bullet ama ni tear gas canister imepigwa bahati mbaya.
Imechapa msevi.
Unaona? Kitoza machozi.
Si like open fire kaa yetu eh.
Si deliberate. Kaule jamaa wetu wa mask. Hiyo ni deliberate headshot. Huwezi niambia unanipiga deliberate headshot hata kama ni rubber bullet.
Close range.
Close point blank range.
Close range.
Hiyo ni mtu anataka kukumalo. Sikudanganyi MJ. Point blank range. Da! Ulikuwa unafikiria nini? Hiyo ndo sasa hiyo ndio utumishi kwa wote.
Alafu we jamaa wa kushutiana kwa kichwa, unasikia anasemaje? Achiliwe tu, bibi yake anasema atamuacha. Bro, umeshindwa na kitu ya kujitetea.
Kwenda to hell with your wife bro. Akuache juu hata wewe ni mse useless. Mbona akae na wewe?
Mliambiwa mtatetewa.
Ndio hiyo sasa.
Shachapana risasi uko solo.
Hapo ndio Murko nani?
Missing.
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 Missing in action. Anyway, I pray for a better Kenya. No, we are not praying. We are working towards having a better Kenya in all dimensions.
Working towards a better Kenya. Alafu nilikuwa
Ushashika kura?
nishashika kura.
Ah, safi.
Nilikuwa nafikiria tunafaa tuache hii issue ya wasee wana come up wenyewe, their own greed and money is bringing them up so that we can vote for them. Mi nilikuwa nafikiria as a society we identify, kama society tuna identify msee, tunaona yenyewe msee is development oriented, is focused, is tunampea kiti. Get? Hata kama ni MCA tunatafuta msee wetu tunampatia kiti, si lazima kama tukanje ama nini.
Si lazima atukanje. Tunaona huyu ni msee anaweza piga shagla.
Huyu msee anaweza tukimweka pale atatupigia shughuli, tunamchukua, tunamkampainia, tunampush. Juu obviously competition must be there. Tunampush, tunamtoa wherever they are, but so long as tusha identify ni msee anaweza piga shughuli, tunamweka hapo, anatuwakia. Tuache hii mambo ya msee asha make it, anataka ku clean do yake ama anataka ku retire, anaingia politics, anakuja kwa maofisi juu sasa ameona shughuli yake inaenda kuisha sana, retire into politics.
Anawatumia nyinyi.
Sasa we choose representatives wenye watatuokolea, wenye wanaelewa. Si kama MCA wa mtaa wetu ni mtoi wa tajiri, unaget, like nothing, hakuna kitu inamsumbua yeye, mumpee msimpee, ako fiti, unaona.
Ako fiti.
Kuna kitu amefanya hiyo mtaa yenye unaweza hesabu?
Clemo. Clemo.
Hakuna kitu, kuna kitu wewe unaweza hesabu at personal level. Mimi naweza sema yenye naweza hesabu.
Clemo.
Unaona hii chuo mia kutoka garage
Alitengeneza.
ametengeneza.
Hiyo najua.
Mimi naweza sema hapo tu, na hapo kuna sababu ya mbona imetengenezwa.
Hapo tu kwani kuna kitu
Kuna sababu ya mbona imetengenezwa.
si kuna hiyo chuo yao. Kuna hiyo chuo yao iko hapo.
Oh, sasa tuache kuchukua
Kai na ni hiyo tu peke yake wewe juu.
tuache kuangalia things from msee amejileta tumpe kura, to identify msee wetu kama society. This is just a suggestion. Mimi nikiulizwa nitasema
Mjomba.
we identify someone mwenye anaweza to represent there. See we then atakuwa anatuwakia juu sisi ndo tumempea hiyo shughuli literally. Tumemtafuta, tumeona ako capable, tumempea hiyo shughuli, sasa atatufanyia. Other than msee ana come up na hesabu ya nikipata naenda kudish, get, ama naenda kusafisha, naenda kunyakua nyakua, una get. So hivyo ndo venye mimi na think.
Well, Clemo has all the tools za kufanya kila kitu iende smooth. Unaona? But I think tu ni ile tu unajua sometimes your head inakutumanga tu useme tu nataka power. I just want power.
Unataka tu feel hiyo power yani.
Unaona? So it gets into your head, you end up fucking everything up. Kuna kazi yote unafanya, kuna kitu yote unafanya.
Unafanya.
So I think Clemo yeye angeweza kufanya mtaa ikuwe place best, but hawezi. He doesn't feel the pinch. He's okay. Mzae wake ni tajiri, kona shule sijui ngapi.
Ngoja jamaa, Mi najua as a leader ukiwa kama, so unajua kama MCA sasa yeye ndo mzee wa kijiji yetu, sasa mtaa yetu sasa hiyo ndo. Sasa I kind of feel like kuna time amepita, tulikuwa naona tu hapo base chini ya workshop. Tumetulia hapo wase wengi hivi tunabanza, tuko hapo kwa base ya Juma Warangi. Anapita tu like hata huwezi gotea wase wako. Sisi ni watu wake, we are under him. Sisi ni watu wake, anafaa kuwa hata anatugotea mko fiti. Kwa jamaa alivuka ni kama wapi, anatembea on foot.
Alikuwa kwa mrenga. Wacha.
Sure, hadi tukashangaa, hadi nikauliza mjomba, huyu jamaa ndo MCA?
Ndo MCA.
Anatupita hivyo.
Na hizo miwani zake.
Kura yangu akuli live.
Live.
Kura yangu akuli juu unafaa kuwa unagotea watu manzi.
Wende hata mtaa sijui.
Hata ndo at least naweza fika kwa ballot niseme hey, jamaa ashanigotea. I get. But you do nothing, au gotea hata salamu bro.
Man, the political status ya hii nchi inakaa tu sijui hata unaona ile kagunia ya kuoga man, hata heri hiyo. Mi sijui, like we are in shambles bro, we are in shambles.
But afadhali sisi anaweza sema si tuko poa kushinda Sudan.
Ah, Sudan manze, pray for Sudan kwanza.
Pray for Sudan.
Najua I have like relatives wenye ni wa Sudan.
Na hadi mimi manze.
Na saizi they fled huko. Hiyo haijaanza sahi, sahi ndio ina come to light. It has been there chini ya maji ile kidogo kidogo, siku mbili tatu. Sahi now it's being funded hata because they want to extract gold.
Githinji pia nasikia ako kwa deal ya kuwa fund na huko fund the ni rebels ama ni kina nani, RSF.
RSF si ndio wanasukuma jamaa mbaya sana. Yeah, so manze, poleni sana kwa wale, najua kuna a huge population niko Kenya na ni Wasudi, mabeshte zetu nimesoma nao. Manze poleni, take heart kama kuna any relatives wenu wamekuwa affected, na free Sudan manze.
Free Sudan.
Free Sudan.
Free Sudan.
Free Palestine, free Sudan, free Congo. Manze, hii dunia saizi it's like we are being like sahii hakuna kitu ukitaka tu, like wewe ni underdog, mko na minerals, tuwapigeni vita, tuchukue kwa nguvu, divide and rule.
Ali tunaelekea ni kubad. Divide and rule. Divide and rule. Tuwapiganishe.
Ita Githinji, ita Musaba, ita Musabani, ita Githinji, waambie pale kuna keki nataka, sijui tuma watu Haiti, sijui tuma watu wapi.
Tuwapiganishe wa nini, watuachie.
Bon, why? Unaelewa? So everyone anaangalia tu interest zake. Na funny thing, huwezi sema ati MJO unaingia kwa deal ukikuwa na thought ya ati utasaidia wananchi wako kutoka kwa hii deal. Inakuanga always personal.
Personal, personal, personal gain.
Hiyo ndio kitu inaniuma. Unaona? Sisemi ni mzuri, I'm not justifying the war and the genocides, but why is it so personal? Unaelewa? Like it's just being selfish. Unaona? Yeah. So I think tuta wrap up na sports. Manchester United jana tumecheza na Nottingham Forest. We started the game well. Second half tuka draw, wakatuchapa kwanza bao mbili back to back.
Bao ya muhindi, hiyo ni bao ya muhindi.
Bao ya Muhindi. Tuka draw nao. So tulikuwa tukuwe na how many points? 19 points, tukuwe number 2 at the time. So sasa tumedrop mpaka number 7, but we know we are coming back. At least sasa unaona kuna game. Kuna game fulani inaenda ikikaa, it's taking shape. Hauwezi compare na last season.
Season ilikuwa ni kiboko.
Ai, giza giza.
Kiboko.
Unaona tena bado Tena kwanza alipatiwa kazi timu mpya. After game 4, buda tembeza.
Kachujwa.
Lakini hiyo team ni unfair. Wameuza players wao wote wa dead. Alafu wanakupatia team sasa coach.
Hakuna kitu utafanya, bro. Hakuna kitu utafanya.
Sasa si una sharpen sasa.
Na sasa uzuri ukiterminate contract unalipa manager. So yeye ako tu ako maziwa bado. Ako maziwa na ni maziwa mrefu. Ai, kuterminate.
Nakula vizuri.
On the other hand, ndugu zetu wa Liverpool bado yoyo.
Kiboko.
Liverpool wamepigwa back to back, back to back.
Kiboko.
Sijui, lakini I think jana sijui kama walishinda, hata sikuona hiyo game yao. Si deal na hao jamaa saa hii.
Game ya Liverpool ya jana I think walishinda. I think
Walishinda 2-1 ama hata sijui ama ilikuwa 1-0.
sikumbuki, but nadhani wameshinda.
Niliona, lakini niliona ni kama post hivi Mo Salah ni kama alifunga, so I don't know. Labda ilikuwa, I don't know. Arsenali the Bottlers sasa hiyo wanaongoza table na 25 points.
Kawaida yao. On top of the table for the whole season.
Lakini mwisho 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 next year
Wanaona kana lakini wafiki.
hawafiki, watamaliza number 2, number 3. But now wasipobeba silverware yoyote, juu UEFA pia wanafanya poa. Wasipobeba UEFA ama wasipobeba ligi hiyo, sasa hiyo timu waifunge tu, kila mtu agawio yake, watu waende home.
Kila mtu aende home.
Tusahau tu hiyo timu juu sasa full soap, full soap, full soap kila season. Unajua inaumiza.
Inakaa
Manu tuko na angalau hata trophy mbili, tunaweza sema tuko na FA na Carabao.
tunaweza hesabu.
Tunaweza sema hatujagonga dry spell. Aje jamaa wako na nini?
Na mtu anasema baba amekufa kama timu yake haijainua cup
Kai kai kai.
tangu sijui lini, 8 years.
After baba alikufa na 80 years. Kwa hiyo 80 years sijui imeinua mara ngapi? Yaani mara zinahesabika.
Hizo ndo among stress zimeua baba.
Yeah, man. Arsenali imechukua mpaka baba ya.
Umeenda na baba umebeba ma stress.
Anyway, manze, it's been real. Thanks MJ for coming through, manze. It's all good vibes when we always good vibes, manze.
Always good vibes. Always good vibes.
So until next time, manze, next episode tutakuwa na guest, most probably atakuwa msanii, sitaambia ni nani.
Next episode tutakuwa na guest.
Sitaambia ni nani na sitaambia agenda.
Baraka kwa msanii ngori.
Kuna mtu aliniambia hii podcast yenu bana ni wanaume tu.
Msanii ngori. Sijali, we got you.
We got you.
Tunawatengenezea mambo, we got you.
Warembo wanakuja.
Warembo wanakuja.
Warembo ni wengi.
Yeah.
Anyway,
Kwa list kuna warembo wengi, wasanii wengi.
kuna warembo wengi, cause also hiyo platform pia ni muhimu kwao na kwetu. Yeah. So yeah, keep it locked.
Keep it locked.
It's been Juu ya Beringa.
Locked. Juu ya Beringa.
Adios.
Wawili wa haraka.